Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kwamba tulitaja katika sehemu ya tatu kuhusu uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa kiupambanuzi na kutaja dalili za mtu aliyepatwa na uchawi huu, leo inshallah tunakuja katika sehemu ya nne. Tumekusudia kuzungumzia njia mujarrab za kuweza kuzuia kulishwa uchawi au kunyweshwa uchawi na mwanadamu au na jini, iwe ni katika usingizi au ukiwa uko macho. Na pia inshallah katika halka ya tano, yani sehemu ya tano, tutakuja zungumzia inshallah njia mujarrab zinazotumika kuweza kubatilisha au kuharibu na kutoa kabisa uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa katika tumbo au katika matumbo. Mara nyingi mchawi anapokuwa ametengeza uchawi ule huwa amekusudia jambo fulani, yani ule uchawi ulete athari fulani kwa yule kusudiwa. Ima huenda labda mchawi kwa kutengeza ule uchawi amekusudia fulani aweze kufa, yani amekusudia kumuua kwa uchawi ule. Ndio maana utapata wengine wanapokuwa wamekula uchawi ule au wamenyweshwa uchawi ule, wanaijiwa na fikra za kutaka kujiua, fikra za kujaribu kutaka kujiangamiza, au labda amekusudia kumtia maradhi, yani atakapokula uchawi ule au kunyweshwa awe anaugua kila mara, au amekusudia kumtia wenda wazimu au kumvuruga akili yake, au amekusudia kumtenganisha yeye na mpenzi wake au yeye na kazi yake, au amekusudia katika uchawi ule utakapoingia ndani ya mwili iwe ni sababu ya yeye kufungika asiweze kuoa au kuolewa au asiweze kuzaa na kumfungia kizazi au kumharibia mimba, au aweze kukosana na watu wanaomzunguka, au awe na hasira ya haraka, au kupooza baadhi ya viungo, au kutokea mauvimbe katika mwili, katika maeneo mbalimbali katika mwili, haswa hasa katika tumbo la uzazi au ndani ya tumbo. Na pia mchawi anaweza akakusudia uchawi ule wa kulishwa au kunyweshwa kutengeza mahaba, na hii huwa mara nyingi lazima ziwe zimechukuliwa athari za wote wawili wanaotaka kupendana. Ikiwa ni mwanamke ameenda kwa mganga ataka kupendwa na mume wake, kwa hivyo yule mganga humwambia alete kitu fulani kutoka kwa yule mume na pia kitu fulani kutoka kwake, vinachanganywa hivyo, vinawekwa katika chakula na yule muhusika anakuwa analishwa, au vinawekwa katika kinywaji. Sasa uchawi huu unapoingia katika tumbo kwa mara ya kwanza, yule muhusika huanza kuhisi hali tofauti katika tumbo lake, kama vile mkorogo na kuhisi kichefuchefu na kutaka kutapika au kuteuka teuka. Na hii huwa ni mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, kisha baadaye hali hii hutoweka polepole. Lakini wakati anapoenda kuzinguliwa na kusomewa, huwa anaanza kuhisi hali kama hiyo, yani mkorogo wa tumbo na kuanza kuhisi kuchafuka kwa moyo. Lakini la ajabu ni kwamba uchawi huu unapoingia ndani ya tumbo ukabaki ndani ya utumbo au ndani ya tumbo, ni haraka sana kuweza kutoka pamoja na kinyesi au mkojo, na haswa ikiwa uchawi huu haukuwekewa ulinzi wa ujini, kwa sababu tumekwisha eleza kuna baadhi ya wachawi wanapoingiza uchawi huu katika mwili, basi huweka na jini ambaye anaitwa khadimu sihir kuweza kuulinda ule uchawi. Kwa hiyo ikiwa uchawi huu umeingia pasina ulinzi wowote wa jini kuweza kuulinda usiharibiwe, basi ni haraka sana uchawi huu kuweza kutoka. Ndio maana huwa kunahitajika kurenew uchawi kama huu, kila mara uwe unaingizwa ili kuweza kuzidi kumwathiri yule muhusika. Sasa uchawi huu unapoenda eneo fulani katika mwili, sehemu inapoanguka ule uchawi huwa kunatengeza kitu kama fundo hivi, na mara nyingi utahisi ikiwa ni mtu ambaye umepatwa na sihiri kama hii, utahisi katika maeneo fulani katika mwili wako huwa pana kitu kama uvimbe uvimbe.
Ukifinya unahisi maumivu fulani, na hiyo ni dalili ya uwepo wa mafundo ya uchawi katika eneo lile. Kwa hivyo uchawi huu unapoenda sehemu huwa unatengeza kitu kama uvimbe, inafanana kama fundo fulani. Na huu uchawi ambao unakuwa katika tumbo, yani stomach, au unakuwa katika matumbo, intestines. Mara nyingi wakati mwingine unaweza ukajitengezea mafundo katika maeneo fulani katika mwili. Uchawi huo au mafundo yale yanaitwa uqadu sihir, mafundo ya uchawi. Ndio maana ni kweli uchawi wa kulishwa na kunyweshwa unaweza ukabatilika ndani ya tumbo, yani ukiwa uko ndani ya tumbo au ndani ya utumbo, ukanwa zile dawa zilizosomewa visomo mbalimbali au maji ya visomo yaliyosomewa, ule uchawi unaweza ukabatilika na kutoka, lakini yale mafundo yakabakia, kwa sababu mafundo mara nyingi huwa hayakai maeneo yanayopita ile dawa. Mara nyingi mafundo yale huwa yako katika ubavuni, ima katika chini ya ubavu, kando kando, au mengine yanakuwa katika mabega, na mengine yanakuwa na fundo lingine kubwa linakuwa chini ya uti wa mgongo hapa chini kiunoni, upande wa nyuma, au fundo lingine linakuwa katika mdomo wa tumbo hapa karibia na chembe cha moyo, na mafundo mengine yanakuwa chini ya kitovu, unahisi maumivu chini ya kitovu, na mafundo mengine yanakuwa chini ya kifua, au mengine yakawa hata katika miguu au katika kichwa au katika mikono. Kwa hivyo mafundo haya yanakuwa maeneo ambayo zile dawa unazokunywa za kutoa uchawi katika tumbo yanakuwa zile dawa zinakuwa hazifikii yale mafundo. Kwa hivyo kutoa uchawi katika tumbo, yani uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa katika tumbo ni rahisi sana ikiwa hauna mafundo. Ama ikiwa ule uchawi wa kulishwa na kunyweshwa una mafundo, basi hapo itakuwa pana kazi nyingine. Huenda zile dawa anazotumia zisilete manufaa yoyote, kwa sababu kweli anaweza akatumia zile dawa ule uchawi ukatoka, lakini yale mafundo yakabakia. Ndio maana leo tutapata watu ambao wamepatwa na uchawi kama huu, wanapoenda kusomewa basi akapewa zile dawa za kutapisha uchawi au kuendesha ule uchawi na kusafisha tumbo. Ni kweli anatoa vitu fulani vya ajabu katika tumbo lake na anahisi hali fulani tofauti na ile aliyokuwa nayo mwanzo, lakini baada ya muda ile hali inajirudia tena, na hii inaleta maana kwamba ni kweli uchawi ulimetoka, lakini yale mafundo ya uchawi yangalipo, ambayo hii ndio tunasema ndio kazi kubwa hata kuliko kutoa huo uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa ambao uliomo ndani ya utumbo au ndani ya tumbo. Uchawi huu wa kulishwa au kunyweshwa tunaweza tukauweka katika steji mbili katika mwili. Steji ya kwanza ni ile hali ya uchawi huu kuwa ndani ya utumbo au ndani ya tumbo pasina kuwepo na mafundo. Uchawi huu basi ni haraka sana kuweza kutoka hata kwa maji tu ya mazinguo. Yale maji umechukua ukayasomea ukanwa, na zile dawa za kutapisha uchawi ukanwa, basi uchawi huu basi ni rahisi sana kuweza kutoka. Uchawi huu unaitwa asharul aliqa, uchawi uliojitundika, ulio njiani huku katika utumbo au katika matumbo. Kwa hivyo unapokunywa kile kinywaji kilichosomewa ni biidhnillah, ule uchawi unakuwa unatoka. Na hii ni steji ya kwanza. Steji ya pili ni uchawi wa kulishwa na kunyweshwa ulio pamoja na mafundo. Basi hapo pana kazi mbili: kazi ya kupambana kutoa huo uchawi katika utumbo na katika matumbo, na kazi ya kuharibu yale mafundo ya uchawi. Ndio maana utaona wengi katika wazinguaji huenda wakafanikiwa kweli kutoa sihiri katika tumbo na katika matumbo, kweli ule uchawi ukatoka, lakini yale mafundo yakabaki ni mtihani kwao, na baadhi yao huenda labda hata wasijue, wakaona tu mgonjwa anapopewa tu zile dawa za kutapisha uchawi au kuendesha uchawi na akatapika vitu fulani, basi wakadhani kwamba tayari ile sihiri ishaisha na mgonjwa ashapona. Ni kweli Mgonjwa atahisi hali tofauti kwamba anapata nafuu, lakini hii ni steji ya kwanza. Lakini baada ya muda mgonjwa yule yule anaanza kuhisi hali ile, kumbe ingalipo, kwa kuwa ilikuwa ni steji ya kwanza tu imetolewa, bado steji ya pili. Ndio maana twasema haya mafundo yanatakiwa pia kuweza kuondoshwa, na inshallah katika halaka zinazokuja nyinginezo tutakuja taja njia za kubatilisha na kuharibu mafundo ya uchawi katika mwili tutakapokuwa tumefika katika mada inayozungumzia sihrul uqad, uchawi wa mafundo. Sasa leo nitakutajieni njia sahihi na njia mujarrab ambazo ni za kubatilisha sihir iliyomo tumboni au iliyo katika matumbo, uchawi wa kulishwa au kunyweshwa. Ama kuhusu uchawi wa mafundo tutakuja eleza katika halaka zile zinazokuja. Sasa katika halaka hii tutamalizia kutaja njia zinazotumika kuweza kuzuia ulishwaji wa uchawi katika ndoto au katika yaqadha ukiwa macho, au ulishwaji wa uchawi kama huu. Jambo la kwanza ambalo latakiwa Muislamu kulifuatilia kwa makini kuzuia asiweze kulishwa uchawi, kwanza ajitahidi awe katika kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajiingize mzima mzima katika ibada, na pia ajiingize mzima mzima katika adhkar, zile dua za kinga za asubuhi na jioni. Sasa ikiwa mtu atajihisi kila mara huwa analishwa uchawi, akilala anaota anakula, kilala anaota anakunywa, basi ni juu yako kwenda mbio kuzuia ili swala lisiendelee, kwa sababu hapo huwa ni uchawi unaingizwa. Na mojawapo ya njia zinazotumika, la kwanza tumesema jiingize mzima mzima katika ibada za Mwenyezi Mungu, na pia jiingize katika adhkari zile zilizowekwa, dua za kinga zilizowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, mtu yeyote atakapokuletea chakula au kinywaji, mtu asiaminika au ni mtu unamshukushuku si mzuri, au chakula unakitilia shaka, basi unapochukua chakula kile sema neno hili kabla hujala: bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Kisha kula kile chakula biidhnillah, ikiwa kina sihir basi haitofanya nguvu. Na pia jambo lingine la kuzuia ulishwaji wa uchawi haswa katika kulala, acheni kulala baada alfajir. Mara nyingi ulishwaji wa uchawi huu katika usingizi huwa ni kubeila alfajir, karibia na alfajiri pale, na pia kwa yule anayerudi kulala baada alfajir. Na pia utakapokuwa unasoma adhkari, zile dua za kulala, lakini bado unaota unalishwa, basi utahitajika uchukue mafuta ya miski nyeusi, utakuwa unajipaka mdomo wako na maeneo yote ya tundu ya mwili wako. Na pia unaweza ukaweka mkono wako wa kulia katika mdomo, na kisha kabla ya kulala soma visomo hivi. Soma Surat al-Fatiha mara tatu, tia nia ya kinga, soma Surat al-Fatiha mara tatu, Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, hii aya mpaka mwisho isome mara tatu, na Amana Rasul, yani aya mbili za mwisho wa Surat al-Baqara soma. Kisha soma aya hii, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun, sema mara tatu. Soma aya nyingine inayosema wahila bainahum wa baina ma yashtahun mara tatu. Aya nyingine wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Pia aya nyingine famasta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqba. Kisha baada ya hapo soma Suratul Kafirun mara tatu, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas mara tatu tatu. Kisha soma dua hii, Bismillahi ihtajabna binuri wajhika alkarim wa tahassanna binuri wajhika alkarim. Kisha malizia kwa kusema astaudiu Allahu alladhi la tadhi'u wadai'uhu dini wa nafsi wa amanati wa khawatimi amali wa baiti wa ahli wa mali wa jamia ma an'ama Allahu bihi alayya. Soma hii dua, fanya hivyo biidhnillah, utaona tena swala la kulishwa uchawi katika ndoto. Na pia unaweza ukanunua tende kilo moja, tende aina ya ajwa. Kuna tende zinaitwa ajwa, tamrul Madina, tende za Madina zinaitwa ajwa. Ukienda katika yale maduka yanayouzwa tende, sema nataka tende zinazoitwa ajwa. Nunua tende za ajwa kilo moja, kisha hizi tende zitoe zile konde zake, zile tembe zitoe, kisha ingiza ndani mwa nafasi ile ya zile tende ambapo umetoa zile tembe, ingiza ndani baadhi ya unga wa haba sauda kidogo na nyuzi tatu za zafarani. Kuna zafarani ya unga na zafarani ya nyuzi. Kwa hivyo zile zafarani ya nyuzi, chukua nyuzi tatu, ingiza ndani, funga tende ile. Chukua tende nyingine, toa konde, weka badala yake unga wa haba sauda kidogo na nyuzi tatu za zafarani. Zile tende zote kilo moja zifanye hivyo kwa kuzitoa konde zake, yani tembe zile, na kuingiza hivyo vitu tulivyovisema. Kisha baadaye utachukua kama kitu kama sinia iliyo na matundu matundu huku chini, kisha ziweke zile tende zako juu ya ile sinia yenye matundu. Kisha chukua sufuria, bandika katika moto, weka maji, jaza sufuria kama nusu sufuria hivi. Chukua ile sinia yenye matundu matundu ambayo tayari ulikwisha weka zile tende zako, funikia yale maji. Kisha chukua sinia nyingine, funika zile tende. Kisha washa moto. Yale maji yatakapokuwa yanachemka yatatoa mvuke, mvuke ambao utakuwa unapita katika yale matundu ya ile sinia ambayo umeitoboa. Zile tende zitakuwa zinaiva kwa mvuke kwa muda wa dakika kama 5 hivi au dakika 10. Ziepue zile tende. Hizi tende unaweza ukazisomea aya zile tulizozisoma, vile visomo tulivyoeleza pale mwanzo. Utakuwa kabla hujalala, bugia tembe tatu, yani tende tatu, bugia tembe tatu, kula tembe tatu. Biidhnillah, hiyo ni mujarrab, itazuia kuweza kulishwa uchawi katika ndoto. Inshallah tutafika hapa, na katika halka inayokuja tutaeleza njia kadhaa zinazotumika za kuondosha uchawi ndani ya mwili, ukiwa uchawi huu uko katika marhala au steji ya kwanza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.